Vijana wa kanisa fulani wakapanga mchezo wa kuigiza. Wale wamekuwa siku za nyuma, vijana wamekuwa Pathfinder, wamekuwa wakipanga michezo ya kuigiza kanisani. So hawa vijana wakaamua, wakaambiana ya kwamba tunataka tuweze kufanya jambo moja, na kuigiza kwetu tutaigiza mfano wa mbinguni. Tutakuwa na Mungu, tutakuwa na Yesu, tutakuwa na Roho Mtakatifu. Alafu kulikuwa mtu ambaye anayesimamia malaika zote ambaye anaitwa Shetani. So kuna mwenye atakuwa nani? Shetani. Alafu na mwingine. So wakapatiana kila mtu sehemu yake katika hali ambayo wanaweza kufanya. Ilikuwa Sabato jioni. Walipomalizana wakapeana nafasi, wakaambiana sasa kila mmoja aende nyumbani aangalie kama wewe ni Mungu utakaa kama Mungu, wewe kama ni Yesu ukae kama Yesu, kama malaika ukae kama malaika, shetani akae kama nani? Shetani. Basi wakaenda. Walipoenda wakafika nyumbani. Makanisa kuna mahali ambapo unaenda unapata ya kwamba walipokuwa wakipeana mashamba walikumbuka ya kwamba kuna makanisa, so wakapeana Full Gospel, wengine wakapeana AIC, wengine wakapeana Lutheran, wengine wakapeana nini na nini na nini. So zimepangana zikapangana zikapangana. So ikawa ya kwamba wakati wamepangana wamemaliza, ilikuwa Sabato, ikawa ya kwamba tukutane on Sunday tuweze kuona ya kwamba vile ambavyo tumepanga imekuwa, ili tutakapoigiza mchezo wetu tuone kana kwamba utakuwa. Basi sasa wakajipanga, wakaenda nyumbani. Mungu akakaa kama Mungu. Mimi sijui vile alikaa kama Mungu. Wewe angalia vile unajua. Wewe ukiulizwa ukaa kama Mungu utakaa kama Mungu. Yesu akakaa kama Yesu, Shetani akakaa kama Shetani. Baadaye miaka ya nyuma tukikua tulikuwa tunaona shetani ni mtu mbaya. So ambaye alijipanga kama shetani akaenda akatafuta pembe, akavaa manguo makuu makuu, yaani hata yeye akakaa smart. Unaona vile ako smart. So ikawa ya kwamba anapopita akija kanisani, pale kanisani kuna kanisa lilikuwa likihubiri, lilikuwa barabarani kama hili lenu. Mhubiri yuko hapa mbele, anazidi kufundisha na kusema ya kwamba shetani na ashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani na ashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Aliposema shetani na ashindwe katika jina la Yesu, kukaanza kukua na matone ya mvua kama hii imetupitia dakika hii. Basi sasa akasema, kwa sababu nimevaa vizuri, nikikimbia haya mavazi vile niko hii hali yangu haitakuwa mzuri. Wacha niingie kwa hii kanisa nisimame pale nyuma, angalau mvua ikiisha, alafu nifanye nini? Niondoke. So anapokuwa mchungaji anaendelea kusema Bwana Yesu asifiwe, shetani hakuna kitu atakayokifanya katika maisha ya mwanadamu. Shetani ashindwe. Saa hii vile mko hivi, mtu mwenye anatoka geti, nani anatangulia kumuona? Nani anatangulia kumuona? Sasa niko hapa. Ninasema shetani ashindwe. Sasa aliposema shetani ashindwe, kwa kweli akaangalia na akasema, ai, ni mimi sijaona vizuri, akarudi vizuri. Sinataka kuona geti yenu. Alipoangalia akaona shetani kweli anakuja. Kanisa ilikuwa na mlango hapa na ingine pale. Yeye alichukua Biblia yake na mbio. Wale waliokuwa oh, kumbe nyinyi mliama kitambo, mumeniacha. Nao kuangalia wakaona kimewalamba, wakafanya nini? Watu wakakimbia kanisani. So kila mtu anaangalia nyuma anaenda, anaangalia nyuma anaenda. Na uzuri nimeona siku ya leo kuna viti kama hiyo kwa hii kanisa yenu, tafadhali muondoe. Kuna viti kama hizo za bench ambazo sasa mama mmoja alikuwa amekaa vizuri. Unajua hizo viti kuna wakati zinaendanga, zinafikanga, zinarudi hivi, zinakuwa hivi. Nguo sasa inashikwa. So unapoamka unaamuka na kiti. So kulikuwa na mama ambaye alikuwa amekalia pale. Sasa wakati alipokuwa amekalia, lile nguo yake ikashikwa na msumari. Sasa anapojaribu kuinuka, Anashindwa kwa sababu kiti ni kizito. Sasa kila mtu ameenda, aliyeweza kuruka kwa dirisha ameruka, aliyeweza kutoka. Sasa mama akasalia na huyu jamaa sasa anashindwa, kwa nini watu wanatoroka kanisani? What is happening? What is bad? Ni nini kizuri? Ni nini kinakula kingine? So anaendelea kukuja, anauliza mama ni nini? Mama alimwambia shetani, wacha nikwambie, kuanzia leo mimi ni wako. Alipomwambia kuanzia leo mimi ni wako, alienda kuinuka hivi, kiti iliachana na nguo, alienda umeme. Tuombe. Mtakatifu na Baba ishiye juu mbinguni, asanti kwa wema wako, asante kwa mibaraka yako. Nena pamoja nasi katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Katika juma hili lote kwa uhakika tumeweza kujifundisha mambo mengi. Sisi kama vijana ambao sasa tumetumwa kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuwafikia vijana wenzetu ambao sasa nasi tumeitwa. Katika fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Marko 1 mstari wake wa 16 na 17, ya kwamba sasa kuna neno ambalo maandiko yanasema, msomaji.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea.
Hey. Bali Yesu alipokuwa akipita katika wapi?
Bahari ya Galilaya.
Bahari ya Galilaya,
Akamwona Simoni na Andrea
akamwona Simioni na Andrea nduguye.
nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Alafu
Yesu akamwambia, "Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu."
Yesu akamwambia, njooni mnifuate. Njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Na sisi vijana tumeitwa tuweze kutoka, tuweze kupeleka ujumbe wake Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ametuita tuweze kuja pamoja, ili ya kwamba kwa sababu sisi tunaweza kufikia vijana wetu kwa urahisi, ya kwamba elda atakaposimama na kuongea na vijana itakuwa kazi ngumu, lakini wewe utakapoingia kwa mtandao na uanze kuzungumza na wenzako wanaweza kukusikia. Yesu akawaambia ya kwamba basi njooni niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Sasa swali likaja, Yesu amewaita. Petro akamwambia, umetuita Bwana wetu tuje tufanye kazi hii. Je, tunapofanya kazi hii tutakula nini? Kwa sababu sisi ni watu wa kufanya kazi. Swali vijana wakauliza, tutafanya nini? Petro akamuuliza Yesu, umetuita tutakula nini? Kitabu cha Mathayo 19:17, ya kwamba sasa swali hili ambalo vijana twajiuliza kila wakati, mama anajiuliza ya kwamba kila wakati nitaacha kazi yangu niende kazi ya Yesu nitapata nini? Yesu akamwambia namna gani, msomaji?
17.
Hey, 19:17 Matthew akamwambia.
Akamwambia, "Kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja."
Unasoma kitabu gani?
Mathayo 19:17.
Oh, 27. Si nimeshindwa, mbona hivi vitu ipatane na mimi? Samahani, 27.
Ndipo Petro akajibu
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
akamwambia, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?" Yesu akamwambia, "Amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi,
Yesu akamwambia, amini nawaambia, amini nawaambia. Yesu akamwambia Petro ya kwamba usiwe na wasiwasi. Amini mimi nawaambia, nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli."
Ya kwamba Yesu akawaambia hivi ya kwamba Petro, wakati ambapo mwana wa Mungu atakapoketi katika kiti cha enzi cha baba yake, atakapokuwa akiwahukumu makabila 12, na wewe utakuwa mmoja wao. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wale tulikuwa tunaongea, so na wewe siuingie katika kundi. Haleluya. Ya kwamba akawaambia utakuwa mmoja wao atakayekuwa akihukumu kabila 12 sawa na Waisraeli. Hakumalizia hapo. Alafu
Na kila mtu aliyeacha nyumba
na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Pia hawakusikia, hawajapata. Msomaji, hawajapata. Rudia, hawajapata.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Amina.
Amen.
Yes, wamepokea, wamepata hii. Ya kwamba hayo ndiyo tumejifundisha katika juma lote. Na siku ya leo, hebu tuweze kuangalia sisi kama wana wa Mungu, inawezekana tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini katika hali hiyo huenda ikawa umekaa kanisani miaka 50 lakini hujaokoka. Umekaa kanisani siku 2 haujaokoka. Je, ni nini ambacho kinahitajika uweze kufanya? Ya kwamba mpendwa, hapo ndipo tutakapoangalia kitabu cha Isaya 6. Tunapoingia katika kitabu cha Isaya 6, tuweze kuona nabii Isaya anasema mambo fulani katika kitabu hiki. Kuna neno ambalo nabii analolisema. Isaya 6 fungu lake la kwanza, maandiko yanasema namna gani msomaji?
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia.
nalimwona Bwana.
Yaani Isaya anasema wakati ambapo mfalme Uzia alipokufa nalimuona Bwana. Je, nataka tuangalie katika maandiko kuna uhusiano gani kati ya Isaya na Uzia, na kwa nini Isaya anasema ya kwamba wakati alipokufa Isaya, ndiye yaani Uzia, ndipo nilimuona Bwana. Unapoangalia Isaya na Uzia walikuwa ni ndugu pamoja, ya kwamba mama ya Isaya na mama ya Uzia walikuwa ni dada. So hawa watu walikuwa relative. Jambo la kwanza, walikuwa ma relatives. So sasa ya kwamba Isaya anapotoka kwa ajili ya crusade, anachukua vyombo vya serikali kwa sababu Uzia ni kazi ni wake. So sasa anatoka anaenda anavitumia vile anavyotaka. Kama anataka kusafiri anaenda anaagiza gari anapewa anaenda, kwa sababu Uzia ni kazi ni yake. Hata vile vile katika maisha yetu sisi kama wana wa Mungu, kuna wale ambao wako katika hali, katika kazi zao wanasumbua wengine kwa sababu wakubwa wako mbele yao. So hakuna kile utamfanyia, anakuambia kwani utadu. Ukienda kufika pale mlango unafungwa. So Isaya katika maisha yake, katika anapofanya kazi ya Mungu, Isaya akaonekana ya kwamba anafanya kazi chochote yeye alitaka kufanya, hakuwa na wasiwasi kwa sababu huyu ni kazi ni wake. Hata vile vile wapendwa, ndiposa unaona hata kuna watu wanakuanga kanisani, kama ni wazee wa kanisa, wao wanasimama wanasema ni mimi mzee wa kanisa hili, I am the first elder, na wakaribisha habari zenu. Kwani simseme mzuri? Kwani mimi sitakuwa mzee wenu wa kanisa? Habari zenu. Ya kwamba Isaya akatumia yale, yani akachukua privilege ya Uzia kuwa katika sehemu yake. Alafu sasa Uzia na yeye kwa sababu ni mfalme akaacha kazi yake ya ufalme. Alipoacha kazi yake ya ufalme akaenda kufanya kazi ambayo haikumpendeza Mwenyezi Mungu. So Unapofanya kazi ya Mungu, wale tulikuwa katika wiki tuliambiwa ya kwamba afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amefanya nini? Amelaaniwa. Uzia akaacha kazi yake kama mfalme, akaenda kanisani, akaanza kutoa dhabihu ambazo hazikumuhusu. Basi sasa mambo yakaharibika. Kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, msomaji, 15 fungu la kwanza, maandiko yanasema. So tuone ya kwamba sasa kifo cha Uzia ni nini? Ni nini kimefanya Uzia anakufa? Msomaji,
Katika mwaka wa 27
katika mwaka wa 27
wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Uzia mwana wa Amazia
Uzia mwana wa Masia mfalme wa Yuda akaanza kutawala.
mfalme wa Yuda akaanza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 16
Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala. Akatawala miaka 52
Akatawala miaka 52 huko Yerusalemu.
huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa
Na jina la mamake aliitwa Yokali.
Yokalia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana,
Ya kwamba Biblia inasema Uzia akafanya mema yaliyokuwa machoni pa nani? Pa Mwenyezi Mungu. Alafu
kama yote aliyoyafanya babaye Amazia.
kama yote aliyoyafanya babaye, alafu
Ila mahali pa juu hapakuondolewa.
ila mahali pa juu hapakuondolewa. Alafu
Nao watu wakaendelea kutoa sadaka
bali watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Bwana akampiga mfalme,
Bwana akampiga mfalme, akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake.
akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake.
So ya kwamba huyu mfalme Uzia akaenda katika kutoa kafara. Wakati alipoenda pale, kwa sababu hakuwa ameruhusiwa, kwa sababu hakuhitajika kufanya kazi hiyo, Mwenyezi Mungu akampiga na ukoma. Na walipokuwa zamani wakipigwa na ukoma, walikuwa wakipigwa ndani ya mwili, lakini haungeweza kuonekana. Lakini Uzia yeye mwenyewe alipigwa ukoma wote kutoka uso wake mpaka chini, so yeye akawa mweupe. So ya kwamba sasa hakukuwa na uwezo mwingine mpaka kufa kwake. So ya kwamba sasa kile kimefanya ambacho Uzia amekufa, ameenda kanisani. Anapoenda kanisani, ameenda kufanya yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akampiga kwa sababu ya ukoma. Alipompiga kwa sababu ya ukoma, Uzia akafa. Sasa wakati Uzia alipokufa, ndiposa sasa kwa sababu ya mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu alitaka mtumishi wake Isaya aweze kuyajua. Isaya 6, sasa tuanze fungu la kwanza, msomaji.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana
Katika mwaka ule ya kwamba sasa wakati ambapo the moment Isaya alipogundua ya kwamba mambo anayoyafanya si mambo mazuri, vile ambavyo Uzia amefanya sio vizuri, akagundua sasa Roho wa Mungu akamshukia. Ndiposa anasema ya kwamba wakati wa kufa kwake Uzia ndipo nalimuona Bwana amefanya nini, msomaji?
ameketi katika kiti cha enzi
Ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kimeinuliwa sana, na pindo za vazi lake likalijaza hekalu.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ya kwamba Ezekieli 10 mstari wake wa kwanza anazungumzia maneno haya ambayo Isaya anasema alipomwona Mwenyezi Mungu mahali ambapo ameketi pana nini. Tena msomaji,
Ezekieli 10
fungu la kwanza.
fungu la kwanza. Ndipo nikaangalia
Ndipo Ezekieli anasema, ndipo nikaangalia na tazama katika anga
na tazama, katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi kulionekana juu yao kana kwamba ni yakuti samawi.
ya kwamba hizo ni sifa ambazo zinaonekana kwa Mungu wetu. Hizo ndizo sifa ambazo mtumishi wa Mungu aliweza kuziona, ya kwamba sasa mbingu ikafunguka, na mbingu ilipofunguka Isaia akaweza kuona. Na je, Yohana anasema namna gani anapokuwa katika kisinga cha Patmo katika kitabu hicho cha Ufunuo 4 mstari wake wa pili? Hizi ni sifa ambazo wanazoziona kwake Mwenyezi Mungu. Msomaji.
Katika hili mwajua Roho wa Mungu.
Ufunuo 4 mstari wa pili.
Inasema, na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Yes. Aha.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi.
Aha. Aya, hata tukiachia pale msomaji, ya kwamba sasa Isaya amethibitisha akisema ya kwamba amefunuliwa, ameona mbinguni. Ezekieli vile vile ameona mbinguni, ya kwamba na Yohana akiwa katika kisinga cha Patmo bado anaeleza ukuu wake Mwenyezi Mungu. Msomaji, fungu la pili kitabu cha Isaya.
Juu yake walisimama maserafi,
Juu yake Isaya anaendelea kusema juu yake walisimama maserafi.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kila mmoja alikuwa na mabawa
Kwa mawili alifunika uso wake,
mawili, walifunika uso wake,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
na mawili yalifunika uso miguu yake, na kwa mawili aliruka.
na kwa mawili aliruka.
Taramka msomaji.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, ya ndilo jina lake.
wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote.
Ya kwamba sasa Isaya akaweza kuona mbingu zikaweza kufunguka, akaona jinsi mbingu ilivyo, akaweza kumwona Mungu vile ambavyo alivyo na utukufu, vile malaika wamemzunguka, vile ambavyo wanavyosifu na kusema mtakatifu, mtakatifu. Msomaji, tuendelee na fungu.
Okay. Na misingi ya vizingiti
Na misingi ya vizingiti vyake ikatikisika, kwa sababu ilitikisika kwa sauti yake
ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
aliyelia, naye nyumba ikajaa moshi.
Ndipo niliposema,
Ya kwamba ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana mimi nimepotea, kwa sababu mimi mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
ole wangu, kwa maana nimepotea, nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Ya kwamba mtumishi wa Mungu akafunuliwa mbingu, akaona jinsi mbingu ilivyo, akaangalia tabia yake, akaangalia mienendo yake, akaangalia vile amekuwa akifanya kazi, ndiposa akasema, ole wangu mimi ambaye ni mwenye dhambi. Katika maisha yako mpendwa, wajielewa, wajifahamu, wajijua jinsi na namna ambavyo ulivyo, matendo yako yalivyo. Mpendwa, naomba ya kwamba katika maisha yako uangalie njia zako na mienendo yako, usije ukakaa kama mtumishi wa Mungu ambaye amekaa katika kitabu cha sura ya kwanza, katika kitabu cha sura ya pili na tatu na nne na tano, hako katika hali hiyo, lakini anapofika katika hali ya sita anajikumbuka, anajijua. Mpendwa, inawezekana umekaa kanisani miaka yote lakini bado hujaokoka. Hii ndio nafasi ya kuokoka. Haleluya.
Amina.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Tutubu dhambi zetu, yaani tugairi mambo yetu, ya kwamba Biblia inasema tusiwe kikwazo cha namna yoyote. Kitabu msomaji, soma kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 3. Wapendwa, msomaji, kitabu cha Wakorintho wa pili 6 fungu lake la 3.
Tusiwe kwazo la namna yoyote
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Ya kwamba wapendwa, inawezekana umekuwa mzee wa kanisa, kuna watu ambao umekwaza, wakaja Kericho vizuri, Wakakumbuka kuna kanisa la Mungu, wakaingia katika kanisa hili la Mungu, lakini kwa sababu ya majivuno yako, kwa sababu wewe ndio ulianzisha hili kanisa, watu wa Mungu wameenda kwa ajili yako. Ole wako mwenzangu, ndugu zangu na dada zangu, wazee wa kanisa, chungeni vijana hawa. Vijana hawa wa siku hizi si wale wa zamani tuliofuata class. Elder anakuambia ya kwamba unafanya mtihani na hata wewe hukufanya. Haleluya. Ni wangapi walifanya mtihani kama mimi? Sasa wakati mlifanya mtihani, mumefanya nini? Habari zenu. Ni wangapi hawajafanya mtihani kama sisi walibatizwa hivi? Ni hamunielewi ama mnanielewa? Habari zenu. Nauliza hivi, zamani za nyuma, tuko pamoja. Ukifuata darasa la ubatizo, unafuata darasa la ubatizo, unafuata, unafundishwa. Siku ya kubatizwa unafanya mtihani. Nimeuliza ni wangapi walifanya? Kwa ishara ya mkono. Aya, ni wangapi wao wamekuja kwa neema, wakaambiwa pokea ujumbe na Yesu anawapenda, wakaenda mtoni? Kwani nyinyi ni nini? Ni wangapi wamebatizwa kwa hii kanisa by the way? Let me see. Wewe ulibatizwaje? Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tusiwe kikwazo, ya kwamba wapendwa, tusikwaze wengine katika safari hii. Kuna watu wanakuangalia pale nje, wanaona leo uko katika Sabato. Leo by the way, wakikuongelesha wewe ni mzuri, unaongea vizuri, unanena vizuri, hata siku hiyo unawapatia machungwa, kila mtu unawaambia kuleni free. Haleluya. Lakini ikifika kuanzia kesho wewe ni mwingine, mpaka wanakuangalianga, wanashangaa, wanaulizanga wa kama kuna Mungu, wanaachia hapo. Wana wa Mungu, ya kwamba kumbuka, Isaia akaweza kuona baada ya kifo cha Uzia akamuona Bwana. Na wewe mpendwa, katika maisha yako kusiku ya leo, kama kuna maneno ambayo yako kinyume, kama kuna kitu ambacho sio kizuri mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu ni wingi wa rehema. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wake wa 13, msomaji. Msomaji.
Yoeli 2.
Fungu la 12 na tuteremke, msomaji.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi, kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Haleluya. Lakini hata sasa asema nani? Bwana. Fanyeni nini? Nirudieni. Kwa nini? Kwa mioyo yenu yote. Haleluya. Hawakupata. Msomaji, rudia fungu.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Hawajapata fungu. Hajapata fungu. Si wewe ukiona nimenyamaza, si umepasi, hata wewe umeona tumefika mahali pa amen. Si unajua ni vile mmekaa nyumbani sana sasa hata hampati network. Kaeni na network, tuko pamoja. Msomaji, twende.
Lakini hata sasa,
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Wamepata. Teremka msomaji.
na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. Haleluya. Kwa kulia na kwa kufunga na kwa kufanya nini? Kitabu cha Zakaria msomaji, kitabu cha Zakaria 1 mstari wake ni wa 3. Si umsaidie kufungua vile ulifungua haraka. Si unachukua Biblia ungekuwa umemsaidia tu.
Zekaria
1 mstari wake ni wa 2.
2 nasema, Bwana amewakasirikia
Bwana amewakasirikia baba zenu.
sana baba zenu. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi.
Basi waambie, basi waambie. Msomaji, kwani unalala klasi? Twende.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia, Asema Bwana wa majeshi.
Asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
Hawajapata fungu. Msomaji.
Bwana amewakasirikia sana
Bwana amewakasirikia sana baba zenu, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia.
baba zenu. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana, nami nitawarudia.
Haleluya, wana wa Mungu. Bwana anasema ya kwamba hatakurudia hata kama umekuwa mtenda dhambi, hata kama umekwaza watu, umewafanya vijana wa wenyewe wamepotea, wameenda kwa mitaro. Wanasema kama elder ako kanisani, mimi siwezi enda. Elders, wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana anasema tufanye nini? Bwana amesema tufanye nini? Vijana, Bwana amesema tufanye nini? Kwa hivyo hakuna dhambi isiyosamehewa mbele za nani? Mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumrudie Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anasikia maombi yetu. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wake ni wa 14, msomaji. 7:14, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, maandiko yasema,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya na kuziacha na kuziacha
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kufanya nini, msomaji? Na kufanya nini, msomaji? Hawajasikia. Na kufanya nini, msomaji?
na kuziacha njia zao mbaya.
Ninyi mmesikia amesema nini?
Na kuziacha njia zetu mbaya.
Na sasa kwa nini mlikuwa mnanyamaza? Haya, msomaji anza fungu.
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, alafu wafanye nini?
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Haleluya! Ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba atasikia toka wapi na kufanya nini?
Amen.
Na kuponya nchi yao.
Na kutusamehe dhambi zetu na kuiponya nini? Nafsi zetu. Haleluya! Kwa kuponya nafsi yako. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana anakupenda, Bwana anakuhitaji. Bado Mungu ni mwingi wa rehema. Mstari wa 15.
Sasa macho yangu
Biblia inasema sasa macho yangu yatafumbuka.
yatafumbuka
Kazi ya macho ni nini?
Ni kuona,
Alafu kazi ya masikio ni nini?
na masikio yangu yatasikiliza.
kusikiza.
It means ya kwamba unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hufunga macho na masikio. That's why tunaombanga maombi inagonga kwa ceiling na mambo inaisha. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa Bwana asema watakaponyenyekea na kusiacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Sasa macho yangu na masikio yangu, msomaji,
Sasa macho yangu yatafumbuka
sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahala hapa.
na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Amina. Ya kwamba Mungu atasikia maombi yako.
Amina.
Hata yule adui wako amekusumbua, Mungu atamuondoa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Baada ya kufanya nini? Kunyenyekea.
Nyenyekea.
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, msomaji, kitabu cha Isaya, tunapoteremka kitabu cha Isaya. So Isaya anasema katika mstari wa 5, ole wangu mimi. Msomaji,
Isaya
6:5. Tuko yani 6 fungu la 5. Msomaji, kwani umelala class?
5 inasema, ndipo niliposema
Ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea,
ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu,
kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo, na macho yangu Yamemuona mfalme,
Na macho yangu yamemwona mfalme.
Bwana wa majeshi.
Haleluya! Ya kwamba sasa mmoja, yaani Isaya anasema macho yangu yamemwona nani? Mfalme. Ya kwamba hizi siku za nyuma hakuwa amemwona mfalme, sasa macho yake yamefanya nini? Yamemuona. Huenda ikawa umekaa hujamjua huyu mfalme ni nani, hujamjua huyu Yesu unayemtumikia ni nani. Mpendwa, huyu ndiye Yesu ambaye ninayekuletea, ambaye aliyekufa msalabani akatufiria, akaenda kutuandalia mahali. Haleluya.
Amen.
Alafu msomaji, teremka na fungu.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi. Alafu
Kisha mmoja wa maserafi
kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitua kwa makoleo kutoka juu ya madhabahu.
kwa makoleo kutoka juu ya madhabahu.
Ya kwamba pale ambapo aliona, pale ambapo panafukishiwa uvumba, akaona malaika yule ameingia pale, akachukua kaa la moto, akaja akamsongea. Alafu msomaji,
Akaniguza kinywa changu
akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza mdomo wako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako zimefunikwa.
kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Amen.
Hawakupata fungu, hawajapata. Msomaji, rudia.
Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Haleluya. Kitabu cha Ezekieli 18:21. Msomaji, ya kwamba Isaia akaambiwa dhambi zako zimefanya nini? Zimefunikwa. Msomaji,
Lakini mtu mbaya
sikia Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake wa 21, andiko linasema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri, alafu na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi,
akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Amina.
hatakufa. Haleluya! Ya kwamba hatutakufa. Haleluya! Alafu msomaji, tamka, dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa.
Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa.
Haleluya! Ya kwamba dhambi zako zote hazitakumbukwa. Haleluya! Ya kwamba Isaya akaambiwa ya kwamba dhambi zako zote ambazo umezitenda, uovu wote, kiburi uliokuwa nacho, majivuno uliokuwa nayo, yote yameondolewa. Haleluya!
Amina.
Na wewe mpendwa, katika maisha yako, kiburi chako, uovu wako, utakaponyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, Mungu atakusamehe.
Amina.
Msomaji, rudia hilo fungu.
Lakini mtu mbaya akigairi
Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake alizozitenda na kushika amri zangu zote
na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki,
na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
hakika ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizotenda hazitakumbukwa juu yake,
Dhambi zake zote alizotenda hazitakumbukwa.
hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo.
Hata mojawapo.
Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Haleluya! Ya kwamba wapendwa, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi kutenda katika maisha yetu. Msomaji, kitabu cha Isaya, tunapoelekea kumalizia kitabu cha Isaya, msomaji. Sasa Isaya akaguswa na kaa la moto, akaambiwa dhambi zake zimesamehewa. Alafu
7.
7,
Akaniguza Kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa mdomo yako, na uovu wako umeondolewa, dhambi yako imefunikwa.
Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa mdomo yako, uovu wako umeondolewa. Ehe. Ehe.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Sasa sikia, baada ya Isaia kusamehewa dhambi zake, akasikia sauti ikisema, akisema, ni mtume nani?
akisema, nimtume nani? Naye ni nani kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakwenda kwa ajili yangu?
Ndipo niliposema,
Sikia, Isaya aliposikia malaika wa Bwana akisema ni mtume nani, kwa sababu aligundua shida yake na matatizo yake. Aliposikia Roho wa Mungu, yaani akisema ni mtume nani, hakungojea mwingine aseme ni mimi, yeye mwenyewe akaingia mara moja. Na wewe mpendwa, neno la Mungu linasema ni mtume nani? Naomba Isaya akamaliza akisema, msomaji. Aha.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema mimi hapa fanya nini?
mimi hapa nitume mimi.
Nitume mimi. Ya kwamba Isaya akasema mimi hapa nitume. Je, wapendwa, ni wangapi katika maisha yao ambao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu niguze na kaa lako, baada ya kuniguza na kaa lako mimi hapa nitume? Ainuke kwa mguu wake. 74 Cornerstone.
Mlinzi, tuanze kwa pamoja. Niambie mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi inamulika nuru njiani mwako, dalili
Za kuja kwake kwamba siku
kwamba karibu.
Panda itakapolia itawaamsha wafu watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa.
Mlinzi
ione nuru
ya mwaka
wa Sabato,
sauti
zinatangaza ufalme ni karibu.
ufalme Msafiri
ninaona
mlima
wa Zayuni,
mji wa
Yerusalemu,
nayo
fahari yake,
kwenye
mji wa dhahabu
anaketi
mfalme
katika
kiti kizuri,
huku
anatawala.
Pana
Pana amani popote,
mashamba
husitawi, ardhi ina rutuba, mito mitulivu.
na mito Mlinzi
twakaribia iliyo nzuri, mbele tufurahi,
nchi twende nchi
inachangamka.
Sikieni
We need total transformation in our lives. Wakati mwingine tena tumenyenyekea kwako. Hakika wakati Uzia anapokufa, tuanze na mwanzo mpya. Mara mingi tuko ndani ya kanisa lakini Uzia hajakufa. Mara mingi tuliokoka lakini shetani anaendelea kutuandama. Mara mingi Yesu tumekaa tukiimba vizuri lakini mienendo zetu asikutukuze wewe Bwana. Baba, siku ya leo umetuita kwa njia ya kipekee. Wakati Uzia alipokufa, hakika Isaya aliona mbingu. Isaya alibadilika. Sauti nyororo ilipomwita akasema, nipo hapa Bwana, ipate kunituma. Asante kwa ujumbe huu ambao umekuja kwetu. Kristo, hii sauti ni ya nyororo sana ambayo inatuita. Kuna mmoja hapa ambaye amekaliwa na Uzia, ambao ni dhambi ambayo imemkalia katika siku nyingi, ambayo imemfanya asifocus maishani mwake. Baba, tunaomba kama kanisa tuanze mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mungu wetu, guza kila mmoja. Guza mama ako hapa, guza mzee ambaye ako hapa, guza kijana ambaye ako hapa, ili Kristo Uzia ndani yake apate kutoka, ili Yesu uchukue usukani katika jina la Yesu. Asante kwa mtumishi wako ambaye ameongea nasi, Mungu wetu. Kristo, tunaomba siku ya leo zote tutembee kama watumishi wako. Hakika inaweza kuwa ni mimi nimekwasa mtu, inaweza kuwa ni wewe umekwasa mtu, lakini naomba Kristo ile kitu kikufe, ili utusae upya katika juma hili, usae vijana wetu upya, ili Kristo wanapotembea mbele, Kristo tuone Kristo ndani ya vijana wetu. Mungu wetu, bariki vijana hawa ambao Yesu hakika wamekuja wakisema Uzia amekufa, tunataka tufanyie Mungu kazi tungali vijana. Baba, tunaomba uoga ikufe, ili Baba kuna kitu tunda la kipekee ambao watu wanaona huyu hachiwezi, lile tunda likufe ili zote tuweze katika jina lako. Tubariki zote tunapoenda katika manguri za mchana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.